Haya, sasa tuongee na wewe.
198 still kwa wananchi, this common man is, I'm telling you, a big challenge. So we request His Excellency the President also to intervene if he wants to also assist the common man, because this is the common man who is really suffering. Once the petrol has gone up, then it means everything, all the commodities, the pay rise goes very high.
Sasa ukiona mafuta ikienda juu, kila kitu inaenda juu. Sasa mimi ningependelea kusema ya kwamba we have not been actually considered in any way. Otherwise wangepunguza ikuje mahali ilikuwa, at least tuone kama tutaendelea na ile maisha ya kawaida tulikuwa nayo, kwa sababu sasa naona kama tunaendelea kuteseka.
Mimi ningeambia rais hapo hajafanya kitu, kwa sababu huwezi ongeza 30 shillings alafu at the end of the day unapunguza 9 bob. Hiyo nayo umetufinya kabisa, umetunyanyasa, kila kitu imepanda. Sasa sukari tunaenda kununua kama 100. Sasa hivyo kupandisha 30 bob alafu reduce nyuma by 9, hapo rais hajafanya kitu. Heri tu angeirudisha mpaka mahali ilikuwa, ndo tungeona rais pia ametufavor. Hiyo subsidy hapo mimi sijafurahia kabisa.
Tofauti obvious iko kwa sababu Wakenya tumezoea kucomplain. Anything good, anything bad, anything neutral, sisi tumezoea, tuko na mazoea ya kucomplain. Lakini mahali from where I'm standing, zote tulikuwa prepared psychologically kwamba kwa sababu ya ile vita ambayo ilikuwa kule Middle East, mafuta ingepanda. Ile kitu ningependa niulize Bwana Rais, kwa sababu uko na mamlaka, uipunguze tena kiasi, kwa sababu watu hapa nje bado wanaomboleza. Lakini mafuta kupanda sio jambo geni, haijaanza na William Ruto.